E bwana washikaji, mambo vipi? Leo nataka nishare na wewe kuhusiana na huu utapeli mpya ambao umeingia hivi sasa. Utapeli ambao umekuwa ukifanyika sana na watu wengi wamekuwa wakiingia katika gia za hawa matapeli. Mimi nilipokea simu ya mtu ambaye simfahamu kwa namba ngeni. Alikuwa anaongea ni mtu ambaye anaonekana kama ni mtu anayefahamu, lakini kwa sababu nilishakusikia hapo mwanzo mimi nikahisi tu huyu ni tapeli. Alipopiga simu aliniambia, bwana, una namba yote ya bodaboda ambayo unamfahamu unitumie ili kuna sehemu nataka nimwagize mara moja. Nikawa nishamuelewa. Sasa baada ya kuhisi kama huyu ni tapeli, nikamtumia namba yangu nyingine ya simu, yaani namba yangu hiyo hiyo lakini nyingine, sio ile ambayo tulikuwa tunawasiliana. Nikamtumia ili awasiliane naye akijua kwamba ndio huyo bodaboda ambaye anamtafuta. Basi bwana, baada ya kumtumia hiyo namba akaipiga, kuipiga nikapokea mwenyewe. Maongezi yalikuwa kama hivi unavyosikia.
Keyala, habari ya saizi?
Safi.
Uko kijiweni?
Nani hapa? Hapa Buguruni.
Uko Buguruni? Una mteja?
Ndo nilikuwa namfuata.
Basi hebu nitumie namba za mwezi wao hapo kijiweni ili nimwagize.
Oh, uko wapi?
Niko hapa shuleni.
Unaenda wapi?
Kuna vitu tu nataka niagizie dukani ni avituletea.
Maana simuelewi mteja mwenyewe, naweza nikageuka.
Kwani haya maji madogo haya nusu lita katoni wanauza bei gani?
Maji madogo. Ya mpaka niulize.
Au mpaka ukaulize.
Ulikuwa unataka maji madogo?
Basi nenda hapo dukani ulizia maji madogo haya katoni wanauza bei gani, halafu nigee jibu sasa hivi.
Haya ba. Maji madogo ya jina gani?
Yaani ya hili au tukipata hata uwai hamna shida, kikubwa tujue tu bei yake, tujue tutachukua yapi.
Haya sawa. Nadhani umefuatilia vizuri. Kwa hiyo baada ya maongezi kwenda hivyo, haikuchukua muda kidogo akanipigia tena huyo bodaboda.
Halo.
Blaza.
Hujaulizia bado?
Ndo nafika hapa, ngoja dakika moja.
Harakisha kidogo hapo.
Haya. Sasa baada ya kuniuliza kuhusu kwamba niulizie maji, ikabidi kwanza nimpigie mshikaji wangu ambaye ni muuza duka ili kunitajia bei za maji halisi, bei halisi. Si unajua unaweza ukataja tu bei afu akashtuka kwamba huyu jamaa mbona anataja bei za uongo. Kwa jamaa akanipa ile bei za maji tofauti tofauti, maji ambayo jamaa ndo alikuwa ameniambia niulizie. Kwa hiyo nilipopata bei, sikuchukua muda akanitwangia, akanipigia simu. Bro.
Halo. Ushauliza? Anasema shilingi ngapi?
Pangani 3000, alafu haya ya uhai 2500.
Kangani anasema shilingi ngapi?
3000, Pangani 3000, ya uhai 2500, alafu haya mengine haya ya hili 2700.
Chukua hayo wai 2500.
Uhai 2500.
Chukua hapo katoni mbili hizo za uwai. Ana peni nyekundu hapo.
Peni.
Hizi biki za kusaishia nyekundu.
Una peni nyekundu? Zipo. Halo?
Halo.
Zipo.
Ipo. Basi chukua na kalamu nyekundu hapo tano hizo za 200 200 na maji hizo katoni mbili.
Kwa hiyo zinakuwa 1000 na 1000, 2000, 6000.
6,000 nakuwa hapo. Haya basi haina shida. Kwa hiyo chukua maji katoni mbili na peni tano. Ngoja nimuulizage huku mwalimu kama kuna kingine ili uje nacho, kama hauna ulete hivyo hivyo, sawa?
Haya. Nadhani utakuwa unafuatilia vizuri kinachoendelea. Baada ya hapo bwana, ikuchukua tena muda akanipigia tena. Bro.
Halo, Ushafunga?
Naam. Tayari hapa nishaweka vitu. Nilikuwa nakusubiria wewe.
Eti hapo kwani ananunua na umeme huyo?
Amenunua?
Nasemaje? Huyo hapo naye ananunuaga umeme hapo?
Ana hapa dukani? Anauza umeme, sijaelewa.
Yaani nimeulizaje? Yaani hapo dukani si anauza umeme, yani ananunua na umeme, yani huu atanipa.
Hauzi.
Mpaka kwa wakala hapo.
Hapa
Sasa na wewe salio sijauna.
kwa wakala, lakini kwa umeme sio mbali, ni hapa tu.
Sasa utanipigiaje?
Kwa wakala ni hapa nani ya pili. Huyu hapa.
Basi ungeenda hapo niongee naye ili tukuulize makato kwa umeme wa 15,000 kwa miezi miwili watakata shilingi ngapi hela ya gesi na kununua.
Umeme wa?
Yaani kama tunanunua umeme wa 15,000 kwa miezi miwili watakata shilingi ngapi hela ya pango?
Kwa nimuulize huyu mtu wa nani?
Au mpe hapo niongee naye tu moja kwa moja, ili kama itashindikana basi uache, kama itawezekana ili atununulie tu moja kwa moja.
Haya, dakika moja. Wakati maongezi yanaendelea, asi ndio akataka kwamba niongee na wakala. Ikabidi pale pale kuna dogo alikuwa amesimama pembeni yangu, fasta fasta nikampanga. Nikamwambia kinachoendelea, alafu nikampa simu ili aweze kuzungumza naye. Maongezi yalikuwa hivi.
Ni mambo ni hii namba ni mambo ije kwangu kwa wakala mimi.
Wewe ni wakala? Wapo unanunua umeme?
Unatoa hela nauza umeme.
Mara kama sijalipia miezi miwili nikinunua wa 15,000 atanikata shilingi ngapi?
Hujalipia miezi miwili. Ami kwa miezi miwili sijui, mimi najua kia baada ya mwezi. Mimi najua kwa mwezi mmoja, kwa miezi miwili haijawahi kutokea hilo tatizo la mtu hajalipa miezi miwili.
Mwezi mmoja anakata bei gani?
Wakataga 2000 au buku.
Mpe simu huyu kwanza bodaboda.
Halo.
Alafu sasa umesikia? Sasa kama inakuwa inashindikana unaniambia, kwa sababu mimi sikuagizi bure na kulipa, sawa? Alafu mpigie Alfred, muulize ulivyoenda shuleni pale namba yangu umempa nani au umempa kaka yako gani, sawa? Alafu uwe tena una adabu, sio sasa unapoanza kuongea lugha zenu hizo kama mimi nakuagiza bure, sawa?
Kwani nimefanya nini bro?
Unaona mimi nakuagiza bure.
Nimefanya nini bro?
Kwa sababu wewe mnaongea lugha tofauti hapo. Si kuna lugha ulikuwa unaongea tofauti mpaka na unanikatia simu wakati umeniambia ngoja niende hapo kaongea nao muulizie. Kama kato kwa mwezi naambia 1500, yeye ananiambia sio 2000.
Sasa huyo ndo wakala sasa bro. Sasa mimi nina shida gani tena hapo? Mimi sijui mambo ya umeme.
Basi mpe niongee naye atununulie tu hivi hivyo 15,000 uje nao.
Haya.
Halo?
Halo. Hapo tuna Airtel Money.
Ipo.
Unatuwekea tu kwenye Airtel tunanunua wenyewe tujue kama anakata hii 2000 au sio.
Sawa.
Ehe. Ushaongea naye?
Halo.
Naam.
Ni boda.
Si ameshamaliza au?
Nimeongea naye sasa. Sasa yeye alijua namba tu unamtajia wewe, mpe basi nimsomee tu namba hapa moja kwa moja.
Nimpe sasa yeye.
Mpe simu.
Haya. Oya. Hata kutajia namba.
Halo?
Halo. Sasa mbona umemrudishia tena?
Ami nimeona labda unataka kuongea naye.
Yani hapo yeye maana mimi sinakutajia tu namba, maana unaingia moja kwa moja utanisomea na jina, maana yake hapo yeye analipia tu hapo yana.
Sawa.
Ndio maana nikajua unaingia kwenye huduma unanitajia na jina moja kwa moja.
Andika chini.
Namba. Taja namba 07
0788
0788
28 53
28 53
04.
04. Haya. Umesema shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Grace Luapo.
Wapo hilo hilo. Kama tayari unaniambia sasa nikujulishe imefika ili huyo atoke.
Analipa nani?
Aya, sasa hii hela yangu mimi naipataje?
Kugea huyo ndio maana nimesema kama tayari unaniambia nimwambia kugea hapo wewe elea wai.
Ah, nimwambie mimi. Ah, sawa.
Yaani uko tayari au bado?
Mwambie ongea naye kwanza.
Ngoja kwanza ongea naye kwanza huyu.
Halo.
Eh, halo. Eh, kwa hiyo hapo utalipia, kwa hiyo unapokuja hapa tutapiga hesabu, sawa?
Kwa hiyo nitume hii na nimpe huyo hii hela 15,000.
Yaani hapo unampa 15,000, kwa hiyo unapokuja hapa utatupigia hesabu ya maji na ya umeme pamoja na hiyo tunayonunua umeme.
Kwa hiyo hii shilingi 6,000 na hiyo 15,000 inakuwa 21,000.
Hapo maji si umenunua maji 6,000, maana hapo inakuwa 21,000 pamoja na hii. Kwa hiyo hela nitapigia hesabu unapokuja.
Ah, sasa
Eh.
baadaye utasikia sauti yako hii nimerekodi, utaisikia kwenye redio. Baada ya kumwambia kwamba nilikuwa namrekodi jamaa ikabidi akate simu yani, na namba zake ukawa ukizipiga kama ameblock, yani hazipatikani, yani zinaonekana kama ziko busy. Nadhani mmemsikia vizuri bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihadhari sana mambo haya. Ukiona mtu anakutwangia simu alafu from nowhere tu namba ngeni humjui, anataka wa namba sijui ya bodaboda au namba mtu fulani, kuwa makini, muulize kwanza, we nani bwana anipigia simu, hata ujitambulishe, sikutambui, naomba namba ya mtu. Alafu jamaa wana staili tofauti tofauti, wanabuni staili moja, wakiona imeshagundulika wanabuni nyingine. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye masuala ya mawasiliano. Tusitoe taarifa za mtu au taarifa zako binafsi kwa mtu ambaye humfahamu. Umepigiwa tu na namba ya simu humjui, unaanza kufunguka. Huu ni utapeli mpya na nadhani jeshi la polisi limeshapata kitu hapa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaweza wakaanza kuwakamata, kwa sababu hata sauti zenyewe za matapeli ni wale wale. Yaani wako kwenye mtandao fulani hivi, ni watu kadhaa tu 10, 20, 30 wanatengeneza hizi njia. Kwa hiyo hata hii sauti ambayo nimesikia ikizungumza na mimi ilishawahi kuzungumza na mimi katika utapeli mwingine huko nyuma. Kwa hiyo ni aina fulani ya watu hao hao wanafanya matukio hayo hayo ya utapeli. Asante bana. Mimi naitwa Hilal Kanal. Nimekutonya iwe nayo. Asante.